Wafanyakazi oye! Ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, hivi punde tumetoka kusikia risala nzuri ya TUCTA iliyosomwa na katibu wake mkuu Bwana Msigwa. Kupitia risala hiyo, katibu wa TUCTA ameipongeza serikali kwa hatua mbalimbali inazochukua katika kujenga miundombinu na kuboresha huduma za jamii. Aidha, risala imetaja baadhi ya kero za wafanyakazi nchini pamoja na kutoa mapendekezo yenye nia ya kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Nashukuru katibu mkuu wa TUCTA kwa risala hiyo nzuri, na leo napenda kumpongeza kwa kutumia muda mfupi sana. He was brief and very clear. Hongera sana Dr. Msigwa. Napenda nikuhakikishie ndugu katibu mkuu wa TUCTA pamoja na wafanyakazi wote nchini kuwa serikali imepokea risala yenu na tunaahidi kuwa yote yaliyomo katika risala yenu tunayafanyia kazi kikamilifu. Hata hivyo, naomba mniruhusu nizungumze baadhi ya masuala machache yaliyomo kwenye risala hiyo. Ndugu wafanyakazi, mabibi na mabwana, moja ya hoja iliyotolewa ni kuhusu bodi ya mishahara kukutana na kupunguza viwango vya kodi kwa watumishi wote pamoja na kuboresha mazingira na usalama sehemu za kazi. Napenda niseme kuwa binafsi sina tatizo na bodi ya mishahara kukutana, na kusema kweli sielewi kwa nini hazikutani. Kwangu mimi hata wakitaka kukutana leo sina shida wala sina tatizo. Hivyo basi namwagiza waziri mwenye dhamana kuhakikisha bodi hizo zinakutana, ili mradi tu vikao vyao visiwe kichochoro cha kutumia fedha za serikali vibaya. Ndiyo, kwa sababu lazima nitoe angalizo hilo, maana unaweza kusikia wameenda kufanya vikao Dubai, lakini swala la kukutana na kujadili na maswala mbalimbali kati ya wafanyakazi na yale ambayo yanatakiwa kutatuliwa mapema. Nasema kwa dhati, Mheshimiwa Rais, Tumaini, sina tatizo, mkutane. Kuhusu swala la kupunguza viwango vya kodi, na lenyewe sina matatizo nalo. Kama tuliweza kushusha kodi kutoka 11% hadi 9% kwa watumishi wa kima cha chini, bado tunaweza kuendelea kujadiliana kwa ngazi nyingine. Jambo la muhimu ni kwa viongozi wa TUCTA na wafanyakazi kutambua kuwa serikali ina sababu za msingi za kutofautisha viwango vya kodi kulingana na madaraja ya mishahara. Kuhusu swala la darasa la saba, napenda kusisitiza kuwa nchi hii haina ubaguzi katika watumishi ambao wako 525,506 walioajiriwa nchini, 98,615 ni darasa la saba. 98,615 kwa takwimu za leo asubuhi saa 2 ni darasa la saba. Kwa hiyo hakuna tatizo. Lakini kuhusiana na uboreshaji wa mazingira na usalama sehemu za kazi, natoa wito kwa waajiri wote kuhakikisha wanazingatia sheria za kazi, ikiwemo sheria ya usalama na afya mahali pa kazi. Aidha, waajiri hawana budi kutekeleza matakwa mengine ya kisheria, ikiwemo kutoa mikataba ya ajira na pia kuruhusu uwepo wa vyama vya wafanyakazi sehemu zao za kazi. Kama mtakavyokumbuka, swala hili nimelieleza mara nyingi. Hivyo kwa mara nyingine tena naziagiza mamlaka husika kuhakikisha masharti hayo ya sheria yanatekelezwa. Lakini pia nazingatia Yale maoni yaliyotolewa na rais wa waajiri nayo katika kujadiliwa yote yaende pamoja. Ndugu Rais wa TUCTA, ndugu Katibu Mkuu wa TUCTA, ndugu wafanyakazi wenzangu, sambamba na hayo, kama nilivyoeleza awali kwenye risala yenu, mmetoa mapendekezo yenye nia ya kukuza uchumi na kuongeza fursa za ajira. Mapendekezo haya ni mazuri sana.